Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, pamoja na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya Jumuiya ya Watanzania wa Katoliki Italia JWWI inaundwa na watumishi wa Mungu zaidi ya 300 wakiwemo mapadre, mashemasi, watawa na mafrateli ambao wanasoma katika vyuo mbalimbali na wanatoa huduma ya maisha ya kiroho nchini Italia kama sehemu ya utaratibu wa maisha yao. Jumamosi ya tarehe 15 Februari 2025 wamekutana na kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye parokia ya Bikira Maria wa Salete kwa heshima ya Bikira Maria Malkia wa Mitume. Ibada hii imeongozwa na Padre William Bahitwa kutoka Jimbo Katoliki la Musoma, ambaye amemaliza muda wa masomo yake na hivyo kupewa shahada ya uzamivu katika taalimungu ya maandiko matakatifu kutoka Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbanian kilichoko Roma. Katika mahubiri yake, Padre William Bahitwa aliwakumbusha watu wa Mungu kutoka Tanzania kwamba mji wa Roma umebahatika kuwa na milango mingi. Kuna mlango wa furaha tangu Januari hadi Disemba, mlango wa sala na tafakari ya neno la Mungu, kuna mlango wa mateso na mahangaiko, kuna mlango wa watu waliotopea katika dhambi na kukengeuka, watu ambao wako mbali na neema pamoja na uwepo wa Mungu katika maisha yao. Kumbe mkutano wa Watanzania ni muda mwafaka wa kushirikishana changamoto, fursa, matatizo magumu ya maisha na matumaini. Watanzania wajitambue kwamba wameingia mjini Roma kwa kutumia mlango gani? Kuna mlango wa malalamiko, uonevu, nyanyaso na ubaguzi kiasi cha mtu kukata tamaa ya maisha. Padre Bahitwa amewataka Watanzania kuingia mjini Roma kwa mlango wa matumaini ili kuweza kukabiliana na magumu, changamoto na fursa mbalimbali zinazoendelea kujitokeza mbele ya macho yao, daima wakiwa tayari kupiga moyo konde na kusonga mbele, huku wakitambua na kuambata neema ya Mungu katika maisha yao, ili hatimaye siku moja waweze kukamilisha masomo na utume wao. Wamuombe Mwenyezi Mungu awakirimie uwezo wa kupitia mlango wa matumaini kwa kujitambua jinsi walivyo na hali yao ya maisha. Hii iwe ni fursa ya kujitafakari na hivyo mtu kuangalia hali yake halisi ilivyo katika maisha yake. Pale ambapo wameteleza na kuanguka, waombe neema na baraka za kusimama tena kwa toba na uongofu wa ndani, tayari kumrudia Mungu. Watanzania wajitahidi kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya matumaini kwa ajili ya wao wenyewe pamoja na jirani wanaowazunguka, ili wote kwa pamoja waweze kuona uwepo wa Mungu na neema yake, wema, huruma na upendo wa Mungu kwa watu wote. Padre William Bahitwa alichota tafakari yake kutoka katika liturujia ya neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 haya ya 9 hadi ya 24 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 8 haya ya 1 hadi ya 10. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, naliisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Katika nafasi ya kwanza, swali hili anaulizwa mtu aliyepotea, mtu ambaye yuko katika eneo lisilojulikana. Adamu baada ya anguko lake alitoka eneo la uwepo wa Mungu akaenda nje mbali na neema ya Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kutaka kuanzisha tena mahusiano na mafungamano na Adamu aliyekuwa amepotea kutoka katika eneo la neema. Akataka kurejesha tena mahusiano haya. Mungu ndiye anayechukua nafasi ya kwanza. Pili, swali hili si kutaka kujua eneo ambalo Adamu alikuwa amejificha, bali ni kutaka kufahamu hali yake baada ya anguko lake, licha ya tahadhari na maonyo aliyopewa na Mungu. Swali la uko wapi ni kutaka kumkumbusha Adamu kwamba umepata nini kwa kutokuamini na kutii kwake, kwa kushindwa kujiaminisha mbele ya Mungu. Padre William Bahitwa amewakumbusha Watanzania wanaoishi ughaibuni kwenye magorofa ya wazungu wapende kujikita Katika mchakato wa ujenzi wa udugu wa kibinadamu utakaowasaidia wito na utume wao, na kamwe wasimezwe na kishawishi cha kukaa mbali, bali wajitahidi kuishi katika uwepo na neema ya Mungu daima, wakijitahidi kutangaza na kushuhudia Injili ya matumaini. Mungu ni mwema kwa kila mtu, ndiyo maana katika Injili Kristo Yesu anasema, na wahurumia mkutano kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Marko 8 haya ya pili. Watanzania wamesali kwa ajili ya kuwaombea viongozi wa kanisa na kwa namna pekee Baba Mtakatifu Francisco ambaye tangu tarehe 14 Februari mwaka 2025 amelazwa kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli mjini Roma. Waamini waimarishwe ili hatimaye wawe ni mashuhuda na vyombo vya matumaini. Mwenyezi Mungu apende kuwaimarisha katika masomo na utume wao. Wameombea pia miito mbalimbali ili Mwenyezi Mungu apende kulijalia kanisa lake watumishi waamini, watakatifu na wachapakazi katika shamba lake. Mwenyezi Mungu awe ni faraja na matumaini kwa watu walioko kwenye nchi zenye vita, athari za mabadiliko ya tabia nchi, wagonjwa, wakimbizi na wahamiaji. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo apende kuwakirimia maisha na uzima wa milele marehemu wote. Licha ya mkutano huu kufana sana, lakini jambo moja limewaacha Watanzania wengi wakiondoka na majonzi kwa kukosa vitumbua. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, tunapozungumzia vitumbua nadhani ya kila mmoja anaguswa. Vitumbua vimekuwa adimu huko kwa Watanzania waliopo nchini Italia. Vitumbua kwa maana ya kitafunwa, bites. Na mimi sina la ziada, nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, pamoja na kuacha maoni yako ama komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda. Unaitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.